Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na darasa zetu fupi fupi za kufundishana masala yetu ya ibada ya ndoa. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na darasa yetu. Leo tutazungumza vitu viwili ambavyo ukivifanya ndani ya nyumba, no, vitu vitatu. Ukivifanya vitu vitatu hivi, basi mume wako hatatembea bila ya kukuwaza. Nataka niwafundishe wanawake jambo ambalo wengi hamlitambui. Wanawake wengi mmekuwa hamlitambui jambo hili. Mambo matatu yameelezwa, ukiyafanya mumeo atakusikiza, atakupenda, atakujali na atakuthamini. Niwakumbushe, sifundishi zinaa. Mambo haya ukienda kufanya kwa mtu ambaye hajakuoa, Mwenyezi Mungu atakuhukumu juu ya hilo. Nafundisha wanawake walioko ndani ya ndoa na wale wanaotarajia kuolewa. Kwa leo darasa liko upande wenu wa mama, wa dada na wadogo zangu wa kike ambao hawajaolewa na walioko ndani ya ndoa. Jambo la mwanzo unalotakiwa kulifanya mtoto wa kike ni uwe weye ndiye ukimpikia mumeo chakula. Hili swala watu wamewachia chakula wafanyakazi. Watu wengi wamekuwa wakipikiwa chakula na mouse girl, wake zao wako bize na mambo, hata kama siku hayupo kazini. Mwanamke yupo nyumbani, lakini bado chakula cha baba atapika mfanyakazi. Hili ni kosa, na hili husababisha wanaume wengi kutokuwajali wake zao. Hakikisha mumeo umempikia chakula chake wewe mwanamke aliyekuoa. Tena mpikie chakula kile anachokipenda. Hata kama wewe hukipendi, mpikie yeye anachokipenda, na ule mwambie mume wangu chakula kumbe ni kizuri. Wallahi utakuja kunipa majibu siku mambo jinsi yatakavyobadilika. Lakini pia wanawake wengi wana mifano hai. Wadada ndo wanapewa asante ya kupika chakula. Asante dada, chakula kizuri. Hebu niangalie, nifikiria vizuri. Dada yako anayefanya kazi nyumbani kwako, yani mdada wa kazi nyumbani kwako, ndiye anayepewa asante na mumeo. Hiyo asante ilikustahiki wewe mwanamama, wewe mwanadada, wewe mwanandoa, ndio ulistahili kupewa hiyo asante na mumeo. Lakini wengi leo mmelipuuzia hili sala. Hakikisha mumeo umempikia chakula. Basi hata kama upo kazini, Jumamosi na Jumapili mpo majumbani, hakikisha mumeo kala chakula kizuri. Wewe ndiyo mtu wake, ndiye unayemjua zaidi kuliko dada wa kazi. Mumeo apenda nini, wewe mwanamama ndiyo wajua. Wallahi kuna wanaume leo wakifika mahotelini hawaelewi vyakula wanavyokula, kwa sababu wake zao wawajali sana majumbani kuwapikia vyakula vilivyokuwa zuri. Lakini kuna wanaume vyakula vya yani akifika hotelini yeye ndo asifia, chakula kizuri mashallah. Kuna wanawake hamjishughulishi kwenye kupika, hampiki vyakula vizuri. Hilo hilo tembere wallahi, hao hao dagaa. Una uwezo wa kuwapika dagaa vizuri kabisa, mumeo akala akafurahia, dagaa watamu wazuri, tembere zuri tamu. Lakini wanawake wengi mnakoroga, hampiki. Si wapishi, wanawake wengi ni wakorogaji. Wallahi nasikitika sana juu ya hili. Wanawake wengi mmekuwa ni wenye kukoroga vyakula, si kupika. Kuna mpishi, kuna mtu anapika ubwabwa, lakini kuna mwingine anakoroga ubwabwa. Tena ukuta ubwabwa chakula hapa, chumvi ipo hapa hamna. Huyu ni mpishi. Hata vipimo hajui vya maji, anafanya kukadiria tu, maji yakizidi chakula kimeloa, maji yakipungua chakula kibichi. Wapo hawa wadada humu tunao, ndoa zao zaenda ili mradi tu, Mungu ndo anawanusuru. Hili swala la chakula wallahi ukilishikilia litakusaidia. Swala la pili ambalo leo nataka kuwaambia, tutatumia dakika 10 leo inshallah, zikizidi kidogo sana, lakini dakika 10 imezidi 10 na ngapi tu kidogo inshallah. Swala la pili, mwanamke atakiwa amjibu mumewe vizuri hata kama yuko na hasira.
Hata kama mwanadada umekasirika, usimjibu mumeo vibaya. Usimjibu mumeo vibaya hata kama umekasirika. Jitahidi juu ya hilo. Hata kama una hasira, hakikisha mumeo umemjibu majibu mazuri. Kama huwezi, kaa kimya. Usimjibishe mume. Mume hajibishwi. Mume ana option nyingi. Ana uwezo wa kuoa mke mwingine. Ana uwezo akasema, bwana, kama vipi tumeshindwana, nenda na maisha yako, niache na maisha yangu. Kasha kuzalisha watoto watatu wanne, ya nini haya? Watoto wako watapata shida, watalelewa na mama mwingine. Je, watambua mama atakuwaje? Atakuwa na maadili kama ya kwako? Wanawake, lindeni ndoa zenu. Hakikisha mumeo ukimwona kakasirika, we kaa kimya, nyamaza, mwambie akusamehe. Hili ni neno zuri sana, nisamehe mume wangu, basi yatosha. Hata kama yeye ndo kakosea, we ni mlindaji. Ndoa nyingi zalindwa na wamama, sio wababa jamani. Mama mwenye akili timamu ndiye anayelinda ndoa yake. Mama mwenye akili iliyotimia ndo anaolinda ndoa yake. Mwanamke mwenye akili madhubuti ndiye anayelinda ndoa yake. Lakini wasichana wengi wamekuwa ni wenye kudaidai talaka kwenye ndoa zao. Hawa hawajitambui. Hawa hawajitambui. Mwanamke anajitambua si mwepesi wa kudai talaka. Anapoona mzozo yeye ndo huutuliza. Hilo ni jambo la pili. Hakikisha umemjibu mumeo vizuri hata kama umekasirika. Pagumu kidogo hapo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze muweze kulitekeleza hilo. Jambo la tatu, nawaeleza jambo la tatu ni awe mzuri, mwanamke awe mzuri chumbani kwake. Hapa ndo kuna msiba. Hapa ndipo kuna msiba. Mwanamke wallahi aguswa na mumeo asema nimechoka. Umechoka? Umechoka kumhudumia mumeo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Wanawake hapa mmefeli. Angalia mke wa Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwao, akakuta kitanda kila sehemu, sebleni kuna kitanda, chooni kuna kitanda, uani kuna kitanda. Akashangaa, akauliza, kwani tatizo ni nini? Akasema mama yule, mashallah, Mwenyezi Mungu amuie radhi, akasema mimi naona haya, naona tabu, mume wangu atakaponihitaji mahala, kitendo cha kumtoa pale kumpeleka chumbani tu naona nitamchelewesha. Hivi mwanaume huyu kweli ataoa mke wa pili? Hawezi kuoa mke wa pili. Yale mapenzi anayoyapata kwa mke wa kwanza ni mazito. Wallahi sisi wanaume tulivyo ndivyo hivi ninavyowaambia. Wanawake mmekuwa ni wazito. Mwanaume chakula cha nyumbani wala hakiwazi. Yaani akikaa zake mtaani huko hafikirii hata chakula cha nyumbani si kizuri. Mwanaume arudi nyumbani usiku akuta kumepikwa ugali na tembere, hata kama ndio pesa aloacha, basi ilo tembere lipike vizuri, limekorogwa tu, nyanya zimesimama, vitunguu vya elea elea, tembere lina mchuzi. Haya ni matatizo na ndoa zetu ndio maana hazikai. Sasa angalia mwanaume akikutana na mwanamke wa nje atakavyotengenezewa mazingira mazuri, atakula kizuri, atakusahau weye. Hata kama pesa yake ni ndogo, lakini atakusahau. Kwa hiyo wanawake na wasihi, hizi nyeti tatu nimewapa, hizi ni sekta muhimu sana. Yule atakayeshikilia haya, ndoa yake haitayumba, itapata misukosuko midogo, kwa sababu mwanamke kila akitaka kukuacha asema mke wangu ni mzuri wa kupika, mke wangu anipikiaga vyakula vizuri, naweza nikaoa mwanamke mwingine nikapata hasara, lakini mke wangu hata akikasirikaga huwa hanijibu. Mke wangu bwana, hapana, nataka kumwacha lakini hapana. Mke wangu ni mzuri sana kitandani, aniridhisha, nafika pale ninapotakiwa kufika, ni mtoa huduma mzuri. Kwa hiyo ni lazima mwanamke ujitambue. Haya mambo matatu yashikilie kwa mikono miwili. Usisahau kusubscribe huu kurasa. Huu kurasa utaendelea kuwafundisha watu taratibu kwa idhni ya Allah, kidogo kidogo mpaka tutafikia makusudio yetu. Tunataka ndoa zetu moja kwa moja mpaka peponi.
Ndoa zetu mpaka peponi, zisiishie duniani tu. Kwa hiyo wanawake na wanasihi, na naomba muyafanyie kazi maswala haya. Kama ulikuwa huyajui, basi yashikilie kwa mikono miwili. Hizo ndio siri tatu nakupa za ndani ya ndoa. Siri za kudumisha ndoa ndizo hizi. Wangapi wameolewa wafanyakazi wao kwa ajili ya kushika haya mambo matatu? Mawili, moja hakulipata mfanyakazi. Chakula yeye ndo anayeandaa, na mfanyakazi hata kama akikasirika, hata kama akiudhiwa na babake na bosi wake, hamjibu vibaya. Hii sifa yatakiwa uwe nayo wewe mama mwenye nyumba. Lakini angalia wewe ukikasirika, wamjibu mumeo unavyotaka. Angalia mfanyakazi akikasirika, hawezi kumjibu bosi wake hivyo. Kwa hiyo yule baba akili yake itahamia kule kwa yule mtoto wa kike ambaye ana sifa hizi mbili, wewe huna. Sina shaka mmenifahamu. Lengo letu ni kuelimishana kidogo kidogo kuhusiana kwenye masuala ya ndoa, na inshallah tutawaelimisha pia kwenye masuala mengine ya ibada, ibada ya sala, lakini pia ibada ya Qur'ani tutaendelea kuwafundisha, na insha Allahu taala tutagusia Ramadhani kidogo kidogo, kwa kuwa tuko ndani ya muda huo umetukaribia. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitupa nguvu, tutaendelea kuwafahamisha kidogo kidogo, lakini pia msisahau kutoa maoni yenu, ushauri. Tutasubiria hapo komenti zenu, tutazijibu zote insha Allahu taala. Barakallahu fikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.